Na hao wakati mwingine hao ambao wenye mamlaka husika wanatakiwa wafanye ukaguzi. Unajiuliza kwani wako wapi? Wanalipwa mishahara kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya hichi hichi, lakini wao wamekaa ofisini. Kwa hiyo aache kusema kutangaza ile tunakuja sijui wiki ijayo, tunakuja sijui matatu nini.
Inabidi ukaguzi ufanyike, ukaguzi ambao kidogo utasaidia sasa kugundua vitu kama hivi ambavyo vinaendelea pia. Ijapokuwa wananchi pia tunapoona kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa, tutoe taarifa pia.
Ndio.
Mengineyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, au unasemaje?
Yeah.
Mengineyo tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Ya, lakini kitu ambacho unakiweza kukabiliana nacho, pambana nacho. Mungu ana majukumu mengi, ukisema kila kitu mwachie Mungu, hapana.
Inakuwa ni changamoto.
Kingine pambana nacho kama unakiweza vizuri.
Hivi vifungashio navyo sio vya plastiki, maana kuna vifungashio fulani hivi navionaga ukikiangalia hivi unasema si plastiki au vile navyo yani ni tofauti na hivi Kuna hivi vya kufungia sukari.
Cha kuwekea bidhaa gani? Cha kuwekea bidhaa gani?
Oh, vile vyeupe.
Unaenda dukani vile vyeupe vile sio plastiki.
Na hivyo vilikatazwa. Sasa sikujua imekuwaje mpaka vile vya barafu wakati mwingine vilikatazwa. Ya, sikujua shida iko wapi.
Au inakuwaje sasa NEMC? Tumtafute mtu wa NEMC wiki ijayo, unajua tuzungumze.
Yeah.
Maana kuna ukisema plastiki kuna ni plastiki zipi?
Yeah.
Nafikiri kuna kipindi hata chupa za maji ile ilifikia wakatoa kile kinani kizibo fulani cha plastiki cha juu kile. Nafikiri kuna baadhi ya brand ambao wametoa kile kizibo, ijapokuwa watu wengi wakawa wanauliza sasa ukitoa kile mimi nitajuaje hayo maji ni salama?
Yeah.
Inakuwa shughuli kweli kweli. Ngoja tutatafuta NEMC hata wiki ijayo. Unasemaje traffic cop tena?
Umebadilisha ndugu yangu, umeenda kuchotea maji ya kitotondoo.
Chota maji mto nani sijui uko mto Moshono, afu anakuletea hapa anakuambia chukua hii. We vipi wewe?
Sasa siwezi kusema ni tani ngapi kwa sababu bado haujahesabiwa, na tunaacha NEMC waendelee na uchunguzi ili ukamilike na sheria ichukue mkondo wake. Wito kwa wanakinondoni, tumie mifuko ambayo ni mifuko rafiki ya mazingira, maana huu ndio uchafu ambao ukienda hata baharini tunakuta umekaa pembeni ya bahari na unaharibu sana sana mazingira, kwa sababu hauozi na wenyewe wanasema sio recyclable, ambayo inakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wito wangu kwa NEMC, sisi kama serikali ya wilaya tunaelekeza NEMC waendelee na kazi hii vizuri, na tumewakabidhi sisi kwamba wanaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa kitaifa.
BT Busy Traffic.